Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMENDTV Arkibishi Maridadi. Basi mimi hapa nakuletea moja kati ya funzo kubwa kabisa ambalo ulikuwa umetamani kuweza kulisikia, na hii ni kuhusiana na jicho la tatu. Sasa tuweze kufahamu kuhusiana na jicho la tatu ambalo pengine umeshawahi kulisikia sehemu ama tayari kuna wakufunzi wengi wamekuwa wakikufundisha kuhusiana na jicho la tatu, lakini sasa hapa tuweze kuendeleza elimu hii na tuweze kufahamu ukweli na uhalisia kuhusiana na jicho la tatu. Sasa kipindi hewani basi Arkibishi Maridadi ni siri, na tuweze kufahamu siri hii ambayo imeambatana na jicho la tatu, hasa pale unapokuwa kwenye hatua ya kwanza ama tunasema mwanzo kabisa wa hatua ya kwanza. Tayari umeshajilaza labda kitandani ama tayari labda umeshajilaza sehemu husika ambayo unahitaji kuweza kufungulia jicho lako la tatu. Basi Arkibishi Maridadi ni kwamba hatua inayofuata ni wewe kuweza kufocus na kuweza kutengeneza mazingira kama vile labda unaiona kamba juu yako sasa, na kupitia hiyo kamba basi ndio utakayotumia kuweza kuhakikisha kwamba unapata muunganiko wa kuweza kuishika na kuchomoka na mwili wako ambao unakuwa ni astral body, ama tunasema ule mwili ambao unakuwa ni wa kiroho. Sasa hichi ni kitu na ambacho mara nyingi basi huwa wengi wamekuwa wakikifanya, lakini pia wamekuwa wakijiuliza ya kwamba mbona ikiwa kwenye hatua ya kwanza unakuta usingizi unakupitia ama unakuta unalala. Hii ni hatua ambayo inatakiwa kwanza uweze kuwa ni mtu ambaye uko tayari kabisa kuweza kuanza, lakini pia inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba hauogopi na hauna uoga wa kitu chochote kile, kwa sababu ukiingia ukiwa na uoga basi kuna hali ya hatari zaidi pindi ambapo unaweza ukafanikiwa kuingia katika ulimwengu ambao unakuwa unaambatana zaidi na jicho lile la tatu ambalo huwa linaunganikana zaidi na mwili ule wa kiroho ambao tunauita astral body. Sasa kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hili, kwa sababu usipokuwa makini wengi wamekuwa wakijikuta basi wakienda huko wanakutana na vitu vya ajabu, na mwisho wa siku basi wanashindwa kuweza kuvumilia, na kinachotokea huko ni mparangano, ama tunasema anakuwa anabaha kiasi cha kwamba anakuja kujishtukia kwamba anapata wakati mgumu katika hali yake ya kurudi kwenye mwili wake wa kawaida, ama tunasema ule mwili ambao unakuwa ni wa kawaida kabisa ameuacha hapa duniani. Sasa kwa hiyo astral projection hichi ni kitendo na ambacho basi kila mtu ana uwezo wa kukifanya, lakini unapokuwa unakifanya basi hakikisha uko tayari, lakini pia hakikisha kwamba huna woga wala wasiwasi wa aina yoyote, ili pindi ambapo utaenda kukutana na mazingira mapya basi usiwe ni mtu ambaye pengine utapaparika ama utapoteza mwelekeo, kwa sababu kuna loop ama kuna kamba ama kuna utepe ambao huwa unaunganikana na wewe, na utepe huu huwa unakusaidia wewe pindi ambapo unahitaji kuweza kurejea kwenye mwili wako wa kawaida, yani tunasema mwili wako huu ambao unakuwa umeuacha ulimwenguni, kuachana na mwili ule wa kiroho. Sasa kwa hiyo mazingira ya namna hii ni kwamba pindi ambapo ni kwa hatua ya awali kabisa, kitu ambacho huwa kinatokea basi ukiwa umefanikisha, kwanza utaanza kusikia mtetemeko ama vibration. Hii vibration basi iko kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba inafanikisha zoezi zima la astral projection basi linaweza kutimia ama linafanikiwa zaidi. Na ndipo baada ya kusikia mtetemo huu, ndipo kinachotokea kitu kingine basi kinachofuata ni kusikia sauti ambayo inakuwa ikilia pop. Namna hiyo basi ukishasikia hii sauti, tambua ya kwamba hapo tayari unaruhusiwa kabisa kuweza kuondoka katika mwili wako wa kawaida na kuingia katika ule mwili ambao unakuwa ni wa astral projection ama mwili ule wa kiroho. Sasa kwa hiyo ni kitu na ambacho mara nyingi wengi wamekuwa wakijiuliza ya kwamba mbona kwenye hatua ya kwanza najikuta nalala. Unalala na hii ni kwa sababu tayari unaanza kufanya hivi ukiwa kwanza na woga, lakini pia hujajitayarisha vya kutosha, ama ni mtu ambaye unaifanya tu ni sehemu ambayo imekuwa ni ya ziada baada ya kumaliza majukumu yako, na ni kitu ambacho basi Arkibishi Maridadi hakitakiwi. Inatakiwa uweze kufanya pindi ambapo unakuwa umerelax kabisa, ama tunasema hauna uchovu wa aina yoyote ile. Na ukifanya pindi ambapo unakuwa umechoka, basi hapo ni kwamba unatengeneza mazingira ya kuweza kulala usingizi.
Ili uweze kuupata mwili wako wa kiroho, lazima uweze kuwa kwanza umerelax na uweze kuwa tayari kabisa na kitendo hichi cha astral projection, kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji kwanza mazingira yawe vizuri zaidi, mazingira yako yawe masafi, lakini pia hata we mwenyewe kiakili uwe vizuri, usiwe na mastress yako basi ukasema kwamba nitafanikisha kuweza kufanya zoezi hili la astral projection. Ni kitu na ambacho basi hakitowezekana wala hakitokupa majibu ambayo ni sahihi, ama wakati mwingine unaweza ukajikuta umepoteza muda wako bure. Sasa kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye uko makini katika hili, kwa sababu usipokuwa makini katika hili basi mengi yanaweza yakaharibika pindi ambapo pia utafanikiwa kuweza kuingia katika ulimwengu ule wa astral projection ama ulimwengu ule wa kiroho. Sasa kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo hatua ya kwanza, hakikisha kwamba unapokuwa unajiandaa kuweza kuingia kwenye ulimwengu wako wa roho, basi tengeneza mazingira yako yaweze kuwa masafi, lakini pia hakikisha we mwenyewe pia uko tayari kiakili, kimwili, lakini pia hata kiroho tayari umekwisha jiandaa. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa jasiri, mtu ambaye pengine hata kama ukikutana na mazingira fulani ambayo pengine yakawa ni ya kutisha ama pengine yakawa na vitu vingi, basi uweze kuwa na ufahamu na uelewa ukiwa katika hali hiyo, kwa sababu ukipaniki tayari utakuwa umeondoa uelewa, na asilimia kubwa wengi wamejikuta wakiwa wanapaniki wakiwa huko, na mwisho wa siku wakati mwingine kwenye kurudi basi anakuambia kwamba nilirudi nilipata taabu sana. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi katika swala hili la astral projection. Hii ni elimu kubwa ambayo tunasema ni elimu ambayo huwa inapatikana zaidi katika viwango vya juu vya kiroho, yaani huwezi ukaiokota hii elimu popote, lakini pia hii ni elimu ambayo basi ipo kwenye viwango vya juu zaidi, lakini pia ni kitendo ambacho ukifanikiwa basi utaweza kufahamu mengi kuhusiana na maisha yako, lakini pia vingi kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika mfumo wa maisha yako, lakini pia na maisha yako yajayo, hata yale yaliyopita, kuna mangapi ulikwisha yafanya ama kuna mangapi uliyapitia. Kwa hiyo yote haya utayafahamu kupitia kitendo hichi cha astral projection. Sasa kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza, basi tutaweza kufungulia kipengele kingine tuweze kuelezana ukweli na asili kabisa kuhusiana na astral projection ama ulimwengu ule wa jicho la tatu. Sasa.